Bana sana tunafanyaje mwanangu? Sawa. Leta mitonyo bwana, kalete begi. Chopa anasema na jambo lake, hamna lingine. Ni inaitwa KMC, KMC. Zuena! What's poppy, Zuena? What we eating? Begi la sport bag. What we eating? What's for the lunch today, Zuena? What's for the lunch? Bring it then, bring it. Naomba juice.
Klabu bingwa shirikisho. Klabu bingwa. Ni klabu bingwa shirikisho.
Fanya kimya kimya, watu wa Instagram wasisikie.
Ambazo ndugu zetu wale wanashiriki.
Don't number milioni. Thank you, Zuena. Thank you, Zuena. Do appreciate that. Thank you, Zuena.
Thank you.
Mzee wangu, nimelipata jambo lako. Nimeambiwa jambo lako.
Sasa tutafanyaje?
Tunalifanya.
Nilikuwa nafikiria tu.
Hii hapa inasema. Ni kwamba tuangalie event zetu ambazo tunazifanya sisi wenyewe zina kiwango gani, zinafika wapi, tujiulize wapi tunakwama, lakini pia tuhesabu ya idadi ya mapromoters wa East Africa, especially wa Tanzania, wako wangapi nje. Tuhesabu DJs wa Tanzania au East Africa wako wangapi nje. Tu support, tukiongezeka tukiwa wengi tutafika sehemu, kwa sababu ukisikia industry kufanikiwa sio tu msanii mmoja kutoa wimbo na ukahit duniani, hapana. Kwa mfano Single Again ilikuwa ni wimbo wa msanii wa Nigeria. Kuna promoters wa Nigeria kibao wangeandaa tour, ndo that's tufanye hichi tufanye kile, ndo wimbo unazidi kukua, sasa unazidi kuwa mkubwa duniani. Lakini mimi msanii ukipiga mahesabu sasa hivi tuulizane, tukiulizana hapa promoter gani Mtanzania yuko UK anafanya event za ni Mtanzania, hata wanafanya event za Nigeria wapi, lakini ni Mtanzania hatuwezi kumpata. Lakini tukiangalia medias kubwa kama BBC, One Extras ambazo kwa huko ni kubwa, ambazo ndo Clouds FM zetu huku, huwezi kumkuta, mara chache sana kumkuta presenter Mtanzania. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kushikilia kile kibao kile kwamba hey, hii ni Bongo tuondoke. Lakini what I can say, hatujachelewa, watu wanafanya kazi, kuna presenters tuchukue hizi kama challenge, DJs tuchukue kama challenge, wasanii pia. Together we can, together we can.